Biblia inaposema heri walio maskini wa roho ina maana gani? Je, hatuna ruhusa ya kuwa matajiri katika roho? Kabla hatujafahamu maana ya mstari huo, tufahamu kwanza maskini ni mtu wa namna gani. Maskini ni mtu ambaye yupo katika hali ya kutojitosheleza siku zote. Sasa Bwana aliposema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao, hakumaanisha kuwa heri wale wasio na maarifa kabisa au ufahamu wa mambo ya rohoni, yaani watu wasiomjua Mungu. Hapana, bali alimaanisha heri wale ambao kila siku wapo katika hali ya uhitaji wa kufahamu mambo ya ufalme wa mbinguni. Watu ambao hawajajikinai, watu ambao kila siku wanatamani kuongeza kitu kipya katika maisha yao ya rohoni. Watu wenye kiu na njaa ya kumjua Mungu kila siku na kujifunza neno lake. Kama alivyokuwa Bwana Yesu alipokuwa na miaka 12, aliweza kukaa siku 3 usiku na mchana hekaluni akijifunza kwa walimu wa Torati. Hao ndio Mungu anawaona ni maskini wa roho, ambao kila siku wanamlilia yeye, tupe tupe chakula cha rohoni, bado tunahitaji. Lakini kuna wengine hawana haja tena ya kujua zaidi mambo ya rohoni, tayari wameshahitimu, pengine labda kwa kuwa walipitia vyuo vya Biblia au wameshasoma sana maandiko, hivyo wanajiona sasa wanajua kila kitu, hawana haja tena ya kujifunza kitu kipya. Hata wakiletewa habari mpya, wanadharau mioyoni mwao, wanaona kama hakuna chochote mtu huyu anaweza kuniongezea. Ndivyo ilivyokuwa kwa wale waandishi na Mafarisayo walivyofanya kwa mitume na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawakutaka kusikiliza habari mpya iliyoletwa na wao. Hawakutaka kukaa chini kusikiliza maneno ya Yesu. Walimdharau na kumuona si kitu. Tofauti na yale makutano, walimsikiliza kwa sababu ndani yao kulikuwa na kiu na njaa na shauku ya kumjua Mungu zaidi na zaidi. Hiyo ndiyo sababu kwa nini Bwana Yesu alisema, heri ninyi mlio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Ikiwa wewe unajiona hapo katika dhehebu lako au dini yako ndiyo umefika, na hivyo huna haja ya kuambiwa chochote hata kama kinatoka kwenye maandiko, basi fahamu kabisa kuwa upo mbali na ufalme wa mbinguni. Ufunuo sura 3 mstari wa 17 mpaka ule wa 18 inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Mtume Paulo mpaka anafikia uzee wake, anakaribia kufa, pamoja na kwamba Mungu alimfanya kuwa askofu wa mataifa yote, mwenye heshima duniani kote katikati ya waaminio, mtu ambaye Mungu alimpa mafunuo makubwa, ambaye hata sasa nyaraka zake tunazitumia kama mwongozo katika kanisa. Lakini mpaka dakika ya mwisho anamwagiza Timotheo kwamba siku akimfuata vifungoni mwake asiache kumpelekea na vile vitabu vya ngozi ili azidi kujifunza zaidi neno la Mungu. Je, inatupasaje sisi? Huo ni mfano mzuri wa mtu aliye maskini wa roho. Haridhiki sehemu alipo, haridhiki na kile alichonacho au alichopewa katika dhehebu au dini yake. Kila siku atataka zaidi na zaidi amjue Mungu. Biblia inasema, mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama impasavyo kujua. Hivyo tupende kila siku kutamani kupiga hatua moja zaidi rohoni, na hiyo inakuja kwa kutokinai kujifunza neno la Mungu kila siku. Bwana akubariki. Shalom.